Katika mazungumzo hayo, Balozi Wang Ke amemweleza Dr. Shein kuwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China itahakikisha inaitekeleza miradi hiyo mikubwa katika taratibu zote zilizopangwa kwa lengo la kuendeleza na kukuza uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo kati ya Zanzibar na Jamhuri ya Watu wa China. Balozi huyo amemweleza Dr. Shein kuwa nchi yake itahakikisha mradi wa ujenzi wa jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar unakamilika katika kipindi kifupi kijacho, huku akisisitiza kuwa mradi wa ujenzi wa bandari ya Mpigaduri nao utatekelezwa kama ulivyopangwa. Aidha, Balozi Wang Ke amemhakikishia Dr. Shein kuwa China itaendelea kuisaidia na kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha uchumi wake, ikiwa ni pamoja na kuahidi kuleta uwekezaji kwa ajili ya kujenga viwanda vinavyotokana na rasilimali za bahari kwa lengo la kukuza sekta ya uvuvi na sekta za viwanda hapa nchini. Balozi huyo pia ametumia fursa hiyo kumpa salamu Rais Dr. Shein zinazotoka kwa Rais wa Jamhuri ya Watu wa China, Rais Xi Jinping, zinazompongeza Dr. Shein pamoja na wananchi wa Zanzibar, huku akiahidi kuendelea kuiunga mkono Zanzibar katika sekta mbalimbali za maendeleo. Balozi Wang Ke amepongeza mashirikiano yaliyopo katika kuimarisha sekta ya afya, ambapo nchi yake imesaidia ujenzi wa hospitali ya Abdallah Mzee kisiwani Pemba, kuendelea kuleta madaktari kwa awamu kutoka nchini humo na kuahidi kuendeleza mashirikiano katika sekta za elimu, kilimo, uvuvi, miundombinu, viwanda na nyinginezo. Naye Rais Dr. Shein kwa upande wake amempongeza Balozi Wang Ke pamoja na nchi yake na kusisitiza kuwa Zanzibar itaendelea kufuata misingi iliyowekwa na waasisi wa nchi hizo, akiwemo marehemu Mao Zedong, marehemu Mwalimu Julius Nyerere na marehemu Mzee Abeid Amani Karume, ambao bado juhudi zao zinathaminiwa. Dr. Shein amesema kuwa ni miaka 54 tokea Zanzibar na China zianzishe ushirikiano na uhusiano wao wa kihistoria, ambapo mafanikio makubwa yameweza kupatikana, huku akieleza kuwa kukamilika kwa jengo hilo la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar kutaimarisha uchumi na kukuza sekta ya utalii. Rais Dr. Shein ameipongeza serikali ya China chini ya kiongozi wake Rais Xi Jinping kwa kuendelea kuisaidia na kuiunga mkono Zanzibar katika kuendeleza miradi mbalimbali ya maendeleo na kuipongeza nchi hiyo kwa mafanikio inayoendelea kuyapata. Wakati huo huo, Rais Dr. Shein amekutana na balozi wa Tanzania nchini Misri, Jenerali Isa Suleiman Nassor, na balozi wa Tanzania nchini Zambia, Mheshimiwa Abrahman Kaniki, waliofika Ikulu mjini Zanzibar kwa ajili ya kuaga. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein amewasisitiza mabalozi hao kulipa kipaumbele suala zima la uchumi wa kidiplomasia, hasa kwa vile Tanzania ikiwemo Zanzibar imejikita katika kukuza uchumi wake kupitia sekta ya viwanda. Pia ametilia mkazo makubaliano ya mkutano wa jumuiya ya nchi zinazopakana na bahari ya Hindi ya IORA uliofanyika mjini Jakarta, Indonesia mnamo mwezi Machi mwaka huu, ambao ulisisitiza juu ya uchumi wa bahari, ikiwa ni pamoja na kuanzisha viwanda vinavyotokana na rasilimali za bahari kwa nchi wanachama. Aidha, Dr. Shein amewasisitiza viongozi hao kuchukua juhudi za makusudi za kuwavutia wawekezaji ili kuja kuwekeza Tanzania, sambamba na kuitangaza Tanzania ikiwemo Zanzibar kiutalii kutokana na vivutio vingi vilivyopo, pamoja na kuyashajihisha makampuni ya ndege likiwemo shirika la ndege la Misri Egyptian Air kufanya safari zake Zanzibar kwa lengo la kukuza sekta hiyo ya utalii. Nao mabalozi hao wameahidi kutekeleza vyema kazi zao watakapokuwa vituoni mwao na kusisitiza kuwa watahakikisha wanatoa mchango wao mkubwa katika kuitangaza Tanzania kiutalii, kuwavutia wawekezaji, kuimarisha na kukuza uhusiano na ushirikiano kupitia reli ya Tazara ambayo ipo katika Tanzania na Zambia. Dr. Shein pia amekutana na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis ambaye amefika Ikulu mjini Zanzibar kwa ajili ya kujitambulisha pamoja na kufanya naye mazungumzo. Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein ameeleza kuwa anafarajika na utendaji kazi wa mihimili yote mitatu mikuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inafanya kazi ikiwa huru na kwa mujibu wa katiba zote za serikali hizo, tena kwa mashirikiano makubwa, ambapo amesisitiza haja ya kuimarishwa kwa pande zote mbili. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.